I have no problem with discourse, criticism, and alternative proposals. In fact, I welcome them and listen to feedback in order to learn, improve, and become better. At the same time, I see clearly that a lot
Hata upige somersault, kichwa iangalie juu ama chini. We are not boarding. We are not boarding. We are not boarding in capital letters.
Ni lazima heshima ya watu wa Meru irudi. Tumechoka kudharauliwa, tumechoka kuangaliwa na macho as if sisi ni watu ambao wa maana. Our 800,000 votes must count. And we are now clever more than before. Tulikubali, tukaamini. Sasa madharau ni tele. So what I'm saying, I am telling the current administration, hata kama tuliingizwa box kama Wameru, tukakubali mambo yote bila kuandikiana, wengine wakisaini agreements wakiwa na vyama vyao, sisi hatukukubali, hatukuenda na chama ama nini. Kama hiyo heshima sio ya kutosha, tumeelimika, tumekuwa zaidi, tumekuwa na akili zaidi. So going forward, we have learned from our own past mistakes. Na sababu tumesoma, hatutarudia. Lakini nataka ijulikane ya kwamba siku za sasa, hata mama na heshima yake na nini, upiwa pia at least upewa heshima. Sababu hata ile mali mlitafuta, mlitafuta na yeye, na huwezi kumfukuza namna hiyo. Kwa hivyo, hata kama mmekosana, mnagawa mali. Sasa sisi vitu inapeanwa, hakuna kitu tunaona, tukiongezewa inatoroka. So I want to tell you, tutakuja kwenu, tutawaambia heshima ya Meru lazima irudi. We shall work day and night to restore the glory of Meru. Na hata kama wanatudharau, wanafikiria hakuna pahali tunaweza kuenda, sababu kitendawili wamechukua, Uhuru sasa ndiye huyo wameko naye. Let me tell you, the future that I can see for this country ni kwamba heshima ndio itadetermine uhusiano wa sisi wa kwenda mbele. Na sisi tunataka niwaelezee, Januari ifikapo hapo mbele, tumekubaliana at least Wameru wote tutaendelea kuongea, tukubaliane ni vipi tutajipanga kwenda mbele.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira, hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri, maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe, ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu, wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, "Wewe hapana mtu mzuri." Wakasema, "Hapana, wewe ni mzuri." Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu, kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa Uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono. Mbona unatukana hao, unasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao? Na walikuchagua, walikupenda. Rais, maswali yako ni zaidi ya 100. Lakini hiyo tano sita, wewe ujitayarishe. Na usikae, ukuje. Si akuje? Na usiogope hasira. Hasira haiwezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo, umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini, unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta, hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu hawataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao. Wajengee barabara na uwaletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo. Tunaona ile mambo yanaendelea. And we are saying mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua, haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa, zikaambiwa zisipeleke hiyo pombe pahali ingine, zilete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia, "Unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa." Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else.
Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hatakubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote mbaya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana. And everybody, the church was happy, women were happy, our young people were happy. Hii pombe tulikuwa tumemalizana naye na vijana wetu wamerudi uhai. Sasa kwa sababu ya kuchukia sisi kama jamii, umeagiza watoto wetu wamalizike, lakini Mungu hawezi kubali.
We, watu tribal, ati Ruto amechagua akina nani waingie cabinet tena? Nimesikia Mutahi Kagwe, Pastor Mutahi Kagwe, nikasikia Kinyanjui, nikasikia Kabogo na kuna mama mwingine hapo bado. Inaonekana hii salamu ya Uhuruto imeleta mazao. Yaani sasa hii ni nini? Yaani Ruto tu kazi yake ni ya kuimpress maadui zake. Ui, guy. Sasa watu tribal tutafanya nini? Hiki hapa inaonekana kuna vile Uhuru na Ruto waliongea kwa zile salamu zao, na chenye waliongea matumbĩkĩire kĩihũ kĩu nĩ kĩihũ kiumbĩkĩtwo, no rĩu tũtirakĩmenya tũgũgĩka atĩa wapendwa, no haidhuru, tujikakamueni watu tribal. Sisi ni, mnajua sisi ndio opposition, lakini inaonekana opposition tumeanza kuchaguliwa kwa serikali. Haidhuru.
Must be taken serious. The president answers a question, says absolutely nothing, and then he laughs.
Mr. Zuma, please leave, Baba. Please leave. You don't belong here. You are a constitutional delinquent. You have to leave.
Kasongo yeye.
Atĩ rĩu Ruto aroire political reject a Mount Kenya, a Kabogo na arĩa angĩ, atĩ nĩgetha agerie gũcokia wendo wake harĩ andũ a Mount Kenya. Agwĩte tuothe tuothe. Gabuku kau arageria gũthoma nĩ ithuĩ tũkandĩkĩte, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkandĩkĩte, na ndarĩ hĩndĩ angĩcoka Mount Kenya auge rĩu atĩ nĩngamũhe kura rĩngĩ. Tũtingĩtĩkĩra, ithuĩ tũtirĩ iri, tũtihakagwo. Mũgĩkũyũ ndahakagwo, tiga o tũkũnia, njũna ndara, njũna njegeke, acio nĩo mangĩhakĩka, na ngati, acio nĩo mangĩhakĩka. Mũgĩkũyũ wa ma ndangĩhakĩka, na mũgĩkũyũ wa ma ndangĩendia rũrĩrĩ mbeca atĩ tondũ nĩ aheo gĩtĩ. Ona acio maracagũrirwo na maretĩkĩra itĩ icio, andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũmaigua, mũtigetĩkĩre kũmathikĩrĩria, tondũ nĩ endia a rũrĩrĩ na matirĩ bata na rũrĩrĩ nginya mĩaka 100 ĩgoka kana mĩaka 50 ĩgũka. Andũ acio nĩ nda ciao. Mũndũ ake mĩkawa, ake mathukuru, aige mbeca bengi, athondeke mabũrũri ma nanja, aige mbeca ciake na kũu, na athondeke iganda na kũu. We ndarĩ na bata na rũrĩrĩ kana mwana wa rũrĩrĩ harĩa agakorwo mĩaka 10 ĩgoka kana 20 ĩroka. Ndarĩ bata na rũrĩrĩ. Mũndũ wothe ũraheirwo gĩtĩ hau na aragĩtĩkĩra, oi thirikari ĩno harĩa ĩkinyĩtie mũingĩ, Oi harĩa thirikari ĩno ĩtũkinyĩtie. Mũndũ ũcio nĩ thũ ya Mount Kenya na nĩ thũ ya Mũgĩkũyũ. Arahũkai maitho, racũriai maitho nyũmba itũ, muone kĩrĩa mũrageria kumbĩkĩrwo, na andũ aya nĩ makahũthĩka mũno 2027 kũgeria kũhingĩrĩria mũingĩ gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire. No rekei tũmere tũmoneire 18 na matuonete ũtukũ matitũĩ. Andũ aya matigetĩkĩrio foramu-inĩ citũ Gĩkũyũ-inĩ, matigetĩkĩrio gũka kwendia mũhuhu wa maheni Gĩkũyũ-inĩ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ruto ona ũngĩcokeria Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ gĩake, ĩ uge kuma ũmũthĩ deputy waku nĩ Rigathĩ, His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, ona ũngiuga ũguo gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ agakũnyita mbaru rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ akaheneka tene tene yuraga ĩkĩaga, na tũtigetĩkĩra gũthiĩ gĩthurano rĩngĩ hatarĩ na Mũgĩkũyũ wĩ harĩa igũrũ na hakakorwo na mandĩko. Nyũmba itũ racũriai maitho muone kĩrĩa mumbĩkĩirwo. Ona angĩheo gĩtĩ, ona angĩhe Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũcokerera. Ona ũngĩhe Rigathĩ wa Gachagua deputy atĩ uge kuma ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ ndamũcokeria gĩtĩ gĩake, tondũ ndũkũmũtunya wamũtunyire gĩtĩ gĩake, ahetwo nĩ mũingĩ, ena hinya wa mũingĩ. Ona rĩu tũĩ Rigathĩ wa Gachagua nowe deputy wa Mount wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩwe twaheire kura, ithuĩ tũtiaheire Kindiki. No gwĩte ng'ũ kura cia Mount Kenya ng'ũ ng'ũ ng'ũ, ona kĩ ndũngĩona. Kwani iko nini? All the way, all the way, all the way.